Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ehe, leo inakuwa ni siku nyingine tena, guess what yo? Leo ni another beautiful day ambayo tunakuletea mchongo mwingine na stori zingine pia kutokea Tanzania. Nazungumzia 255 nyumbani penyewe. Hivyo unaweza ukajiuliza kwamba hivi ex wako anaweza kuwa rafiki yako siku moja? Na kama ni kweli anaweza kawa, basi ni kwa misingi gani? Jiulize alafu niambie ni kwa mchongo gani, alafu issue nyingine kaa hizo pia. Kama ex wako anaweza kuwa mshikaji wako ama rafiki yako ama pia ukamuita kama dada yako, yani siku moja kwamba ex wako anageuka kuwa dada yako au sehemu ya maisha yako pia. How this can be. Hii imetokea kwa CEO wa WCB, namzungumzia msanii wa Bongo Flava na star wa Bongo Flava, namzungumzia the CEO like wa WCB Diamond Platnumz almaarufu pia hivyo, au sio bana? Amevunja ukimya juu ya sakata la picha chafu ya msanii wa Bongo Movie, namzungumzia keki ya taifa, namzungumzia Wema Sepetu, na of course imekaa hivyo, Tanzania sweetheart and stuff like that, au sio bana? Mwezi uliopita star Wema Sepetu alipatwa na janga la mwaka baada ya kuvujisha picha zake za utupu kwenye mitandao ya kijamii na kuishia kuburuzwa mahakamani ambako kesi yake inaendelea kunguruma. Hiyo issue ilitokea na of course bado kesi inaendelea na issue nyingine kaa hizo. Kwenye mahojiano ambayo alifanyiwa mtu mzima Diamond kwa mara ya kwanza, ambako Diamond pia ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hilo la Wema Sepetu na kuweka wazi kuwa anamheshimu na kuwa alifanya makosa kama binadamu yeyote pia. Wema ni zaidi ya dada yangu, na mheshimu na kumpenda sana. Tulipotokaga mimi na Wema ni mbali sana, na hata kama hatuna mahusiano lakini urafiki wetu upo, na ninaamini kila mwanadamu kuna vitu vinatokea ambavyo huwa hatupangagi vitokee. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wamekaa sehemu na hawakupenda vitokee, lakini kwa bahati mbaya ikawa hivyo. Alizungumza Diamond Platnumz mwenyewe, the CEO, mnyama mwenyewe Simba na issue nyingine kama hizo. Hii ni wakati harakati zote za Wasafi Festival zinaendelea, mshikaji ameweza kuhojiwa, lakini pia Diamond amemshauri Wema kuwa makini na mambo kama hayo yasitokee tena, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa unaangusha mashabiki, anaangusha mashabiki zake na issue nyingine kama hizo wanaompenda, lakini pia anaiangusha serikali inayomtegemea yeye kuwa kioo cha jamii na vitu vingine kama hivyo. Haya anasema Diamond ni siku kadhaa na zimepita kama wiki kadhaa ama mwezi mmoja hivyo, of course tangia imemtokea Wema Sepetu ambaye alikuwa ni mwenzi wake kipindi hicho, alikuwa mpenzi wake, na of course Tanzania Sweetheart ambao alishakuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond, the icon, mnyama mwenyewe, au sio? Kwa sababu ukizungumzia icon ya Bongo Flava nowadays, sio bado hawezi kuwa legend, and of course bado mwaka mmoja anakuwa legend wa Bongo Flava Tanzania, mshikaji ambaye ameipeleka Bongo Flava worldwide. Namzungumzia Diamond, amezungumza maneno ambayo ni ya busara ambayo yanaendana na ile level alionayo ya kimuziki hapa Bongo, lakini pia nchi ya nchi, yani level alionayo Diamond na vitu alivyovizungumza vinaendana kabisa kuhusiana na kwamba Wema Sepetu ni vitu ambavyo vimemtokea na of course vinaweza kumtokea mtu yoyote, lakini inawezekana hakuwa amepanga na of course ikawa ni bahati mbaya, lakini kikubwa isijirudie tena, nisiwe ni sehemu ya kujirudia tena kwa issue kama hizi hapa ambazo zimeweza kutokea. Na of course inakuwa ni exclusive kupitia Release Online TV. Mimi ni Kevin Novat, endelea kusikilizia mchongo na issue nyingine kama hizo. Stories zingine za burudani mwabu zinakuja, lakini leo tumekusogezea mchongo huu hapa, lakini nipe majibu yako. Ex wako anaweza kuwa dada yako kama inawezekana, au ex wako anaweza kuwa kaka yako if possible, niambie kivipi na inakuwaje? Mimi naitwa Kevin Novat, mimi binafsi no, anaweza kuwa mshikaji wangu lakini sio dada yangu. Yo.